Yaani tunapendeza kweli. Hebu piga picha mtoto wetu tumwombee Mama Mesha ambaye Mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Tuombe. Tunaomba pale kwenye Anaumwa. Mtoto anaumwa. Mtoto anaumwa. Mama Mesha. Hii sauti ya Mungu kutoka sauti ya Mungu na mahitaji yako. Baba, tunamwambia Kendrick anaumwa na Mama Mesha. Baba, katika jina la Yesu, umesema Bwana, endapo watu wawili au watatu watapatana jambo duniani, wewe Mungu utalifanya. Na pale tunapoomba katika jina la Yesu, tunaomba tukiamini ya kwamba tumepokea, yanakuwa ya kwetu. Baba, tunamweka Kendrick mikononi mwako. Mtoto huyu ni zawadi kwetu, lakini anapitia maumivu. Tunaomba Bwana umguse sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na roho ya udhaifu wa kila namna na laani kazi yako shetani over this life in the name of Jesus. Juu ya maisha ya mtoto huyu, nakwambia mwachie mtoto huyu awe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba, tunamweka Mama Meshack mikononi mwako pale anapo amepitia kuugua, anaumwa. Bwana, haijalishi anaumwa kitu gani, kwa kupigwa kwako Yesu Kristo, wewe ulituponya sisi na kila aina ya ugonjwa. Tunatamka kupona kwa Mama Meshack, tunatamka kupona katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na mipango ya shetani, roho za mifadhaiko, roho za usumbufu, chuki, uchungu, katika jina la Yesu, achia moyo wa mama yule na awe mzima, arudi kanisani akiwa na nguvu na afya, arudi katika utendaji wake wa kazi katika maisha yake ya kila siku akiwa mzima na afya. Baba, ninalibariki jina lako nikiwabariki watoto wako, ukawape wiki ya baraka Bwana, wakakutane na siku ambazo zitakuwa ni siku zilizokuwa na nguvu na baraka na utele katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki sana.